Maisha bila changamoto hayanogi. Na wanakuambia ukiona dada Flora unafanya mambo yako yamenyooka tu hivi, upati changamoto wala vikwazo vyovyote, basi jua huko njia moja na shetani. Lakini maisha yanakuwaga na radha pale unapokutana na vikwazo. Sasa unakuta kuna mtu anaweza akawa anapambana na maisha, amefanya kazi kwa bidii, labda ilikuwa ni kazi ya mkataba, lakini akaacha muda mrefu hajalipwa. Mwisho wa siku anaamua labda anapata changamoto ya stress. Sasa anaamua sasa kama ukifanya kazi unakuwa ulipi, sitaweza tena kufanya kazi, sitazungusha tena bahasha kwenda kuomba kazi. Kama kazi ni za namna hii, kwa unakuta anakuwa na mawazo yanamchukua muda mrefu, miaka na miaka, miaka nenda rudi, anakuwa anasingizia kwamba nishawahi kufanya kazi sehemu hawalipi, kwa hiyo bora tu nikae nyumbani. Na unakuta mtu mwingine ambaye kama na marafiki wabaya wanamsupport kwenye hilo jambo. Niliwahi kufanya kazi pia kwenye jamii fulani, unakuta baba alikuwa anampigia mke wake kwamba bana, nimeenda kuzunguka kutafuta kibarua sijapata. Sasa unakuta mwanamke kwa sababu naye ni soft anamwambia sasa unazunguka kwa mwisho wa siku umue kichwa, si uje nyumbani tutakaa tu hapa hapa. Kwa hiyo unakuta kuna familia za namna hiyo. Ukanda fulani sitaweza kutaja.
Kikaa hapa mnakula nini?
Kwa hiyo ni moja ya mambo ambayo ikitokea changamoto yoyote umeipata kijana kwenye kazi zako, usiruhusu mawazo au stress zikakuchukua kwa muda mrefu. Kama una ndoto ya kuwa na mahusiano ambayo ni sahihi na bora, ukajichanganya labda kwa bahati mbaya ukaanzisha mahusiano na mtu ambaye sio sahihi, akakusababishia mawazo, labda akakuchiti au akaanzisha mahusiano na mtu mwingine, isikuchukue sasa ndio ikawa sababu ya kusema kwamba sitaanzisha tena, sitakuwa tena kwenye mahusiano maisha yangu yote kwa sababu nilikuwa na mahusiano na mtu fulani akaniumiza au akanichiti. Huyo mtu umeingia naye kwenye mahusiano labda hakuwa ni mtu sahihi, au wewe uliingia kwenye mahusiano kwa wakati ambao sio sahihi. Mwisho wa siku huyo mtu akakuchiti akaenda kwa mtu wake sahihi, wakafunga naye ndoa. Wewe utakiwi hilo jambo kukuchukua muda mrefu. Wanaswahili wanasema funika kombe mwanaharamu apite. Kwa hiyo unafunika hiyo, unaangalia maisha yako mengine, na mwisho wa siku unatakiwa ujitengenezee furaha kwenye maisha. Unaitengeneza vipi? Kidogo unachokipata unajaribu kwenda maeneo fulani, una enjoy, una refresh na vitu kama hivyo.
Oho, kumbe tena tunatakiwa tuka refresh na tu enjoy.
Yeah. Kwa hiyo ni sehemu pia ya kuweza kukabiliana na msongo wa mawazo.
I see. Kijana, umesikia, kumbe tunatakiwa tutafute.
Ndio.
Ukipata unatunza, kingine unaenda kurefresh mind.
Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Yani ni muhimu sana dada Flora, na hata kama wewe unaga huo utaratibu, hebu jiwekee unapopata kidogo ka off kidogo au wakikupa kalikizo, sio mbaya kidogo, kama budget inaruhusu unakimbia Zanzibar kidogo pale, unapata pata upepo kidogo wa bahari, then unarudi hapa akili inakuwa imekuwa imerefresh vizuri kabisa. Au unajitafutia sehemu ngo yako fulani unakaa unatulia kidogo, kama ni beach, vitu kama hivyo. Kwa hiyo refreshment ni muhimu sana kwenye maisha.
Basi Mwanza, Mwanza nkale samaki. Sawa, sasa hivi tunaona
Hofu ya kutokujaribu vitu kwenye maisha ni moja ya mambo ambayo yamechelewesha sana watu kufikia ndoto zao. Kama wewe kijana unanisikiliza, unatamani kuchukua hatua, labda kufanya kazi fulani au jambo fulani au kuanzisha kampuni ama kuanzisha kiwanda, hebu usiogope, ondoa hofu. Neno usiogope kwenye Biblia limeandikwa mara 365 kila siku. Maana yake Mungu anakukumbusha usiogope, usiogope, usiogope. Kwa hiyo ukishinda hofu kwenye maisha ni jambo ambalo linaweza kukusaidia sana wewe kijana kufikia ndoto zako. Lakini jambo jingine pia kwa wewe kijana ambaye unanisikiliza kupitia redio hii, tabia mbaya kabisa ambayo unaweza takiwa kuiepuka wewe kijana ambaye unanisikiliza ni tabia ya kugairisha mambo. Waziri wa vijana Joel Nanauka aliwahi kuandika kitabu chake hicho, pia unaweza kupata fursa ya kufuatilia. Ile tabia ya kugairisha gairisha mambo imepelekea watu wengi sana kushindwa kufikia ndoto zao. Kwa hiyo unakuta kuna mtu anaweza akawa anatamani kwenda kusoma shule, muda bado ninao dada Flora, nitaenda kusoma mwaka kesho. Ehe. Unakuta labda mtu anataka kuanzisha labda hata kuingia kwenye kazi ya usafirishaji, kuwa usafirishaji, la maana dereva bajaji au bodaboda. Saizi bado mapema sana. Mtu anatamani kuingia labda kwenye jambo la ndoa. Saizi bado. Kuona kuta mtu anakuwa na ile tabia ya kuahirisha ahirisha mambo. Ni moja ya mambo ambayo yamepelekea vijana wengi kuchelewa kwenye kufikia ndoto zao, lakini pia kushindwa kuachivu mipango ambayo wamekuwa wakijiwekea. Kwa hiyo yako mambo kadhaa hayo ambayo tumeyaona ambayo yamepelekea vijana wengi kushindwa kufikia ndoto zao, lakini pia kitu kingine ambacho vijana wengi wamekuwa wakitafuta sababu ya mtu akumtupia lawama kwamba bwana, mimi labda leo hii sikubahatika kusoma ndio maana maisha yangu mimi ni maskini. Mimi sikubahatika labda kupata kuzaliwa, sikubahatika kuzaliwa kwenye familia ya kitajiri ndio maana leo hii labda sina uwezo wa kufanya kitu fulani. Kwa hiyo vijana wengi wameshindwa kufikia ndoto zao katika maisha kutokana na ile hali ya kutafuta excuse kwenye maisha. Na maisha hayana huruma, kijana ambao unanisikiliza.
Pambana kwa kadiri unavyowezekana, usije ukategemea kwamba mafanikio yako kuna mtu anaweza akatoka nyumbani, akatoka kule aliko akaja kukuletea wewe pesa nyumbani. Hiyo kitu haipo.